Kwa jina naitwa Gertrude au jina la almaarufu naitwa Macheda. Kwa namna moja au nyingine, mimi kwa upande wangu nimejipanga effectively, yani nimejipanga sahihi kabisa kuelekea kwenye Yanga Day tarehe 4, lakini kwa safari tutaondoka hapa tarehe 2 mwezi wa 7. Inshallah tutaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya Yanga Day. Kwa hiyo nimejipanga kwa namna moja au nyingine, nimejipanga vizuri kwa sababu mpaka dakika hii sidaiwi nauli, alafu mimi pia ni mjumbe wa kamati husika ya safari. Kwa hiyo nimejipanga, niko vizuri.
Na ukiachilia mbali maandalizi, ninyi lengo kubwa la kwenda Dar es Salaam ni kupata furaha. Wewe kwa timu yako unaona furaha unaweza ukarejea nayo Mwanza?
Yaani siku zote mimi nina furaha na timu yangu. Hata ningebaki mimi pamoja na ile nembo ya Yanga, nitakuwa na furaha na timu yangu kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda. Ni timu ambayo ninaipenda kutoka moyoni na nimekuwa nayo tangu utoto. Kwa hiyo ni timu ambayo naipenda, najua muda wote nina furaha, na Waswahili wanasema mtu akilia lia naye, akicheka cheka naye. Kwa hiyo kwenye magumu niko nayo, kwenye furaha pia niko nayo.
Ligi yetu ina timu takriban 16 hivi sasa, na hapa Mwanza kuna wana Tupu Isalinda Ndakawe kama Pamba Jiji na timu zingine ambazo zimewahi kutokea hapa South Africa na Zimbabwe. Wewe nini kinakufanya uipende zaidi Yanga?
Yanga ni timu kubwa. Yanga ni dude kubwa. Yaani ni taasisi kubwa ambayo siwezi kuidefine yani. Kwa hiyo yani naipenda kutoka moyoni, na vile vile nikiona rangi nyekundu, rangi ya blue, rangi sijui rangi gani hizi nyingine nyingine kama zinanichanganya. Kwa hiyo ni mimi rangi kwa binafsi yangu rangi ninayoipenda ni rangi ya njano binafsi yangu. Kwa hiyo njano ipo kwenye chama langu la Yanga.
Da. Yes.
Kwa hiyo nayo ipo kwenye damu yangu, sio ya mwili lakini ya moyoni mwangu. Kwa hiyo obvious lazima naipenda Yanga kwa sababu kwanza ina rangi ambayo inaashiria timu yangu, na mimi ni kitu ambacho nakipenda au ni rangi ambayo naipenda. Kwa hiyo lazima niipende Yanga na nitaendelea kuipenda Yanga daima, mbele nyuma mwiko. Siku zote Yanga itakuwa mbele na hizi nyingine zitasogea. Ukiniambia habari ya timu nyingine sijui nini nini, kwa timu ya Pamba ni timu yetu. Kwa sasa hivi tunasema timu yetu kwa sababu tulitamani nayo ije hapa, tulitamani nayo iingie kwenye ligi kuu, kwa sababu itakapokuwa kwenye mkoa wetu tutapambana na timu yetu. Tutakapocheza Yanga na Pamba, binafsi nitakuwa Yanga, lakini itakapocheza Pamba labda na timu nyingine, obvious nitakuwa Pamba.
Kwa hiyo Pamba Yanga.
Pamba Yanga, yani mimi ni Pamba Yanga.
Pamba Yanga.
Pamba Yanga.
Na ikitokea labda pengine Yanga wakaamua kubadili rangi, utahama timu?
Nimekuambia kama nilivyozungumza hapo awali, ndugu mwandishi, nibaki mimi na nembo, mimi ni Yanga. Napenda kuongeza kitu kimoja, wanachama wa Yanga, naomba niwakumbushe, timu yetu inaitwa Yanga Africa au Young Africa, haitwi Da Young Africa. Tunawaomba wanachama baadhi waliozoea kusema Da Young Africa, hapana. Timu yetu inaitwa Young African na vile au Yanga Africa. Na vile vile nawakumbusha wanachama wote wa Yanga, tujitahidi kulipa ada zetu, kwa sababu huo ndio uti wa mgongo wa sisi furaha yetu, kwa sababu tumeshaletewa Max, tumeletewa Dube, tumeletewa Pacome, Yao Kouassi, yupo Chama, Duke Abuye. Tunataka nini sasa hivi?
Baleke.
Sisi tuko na Baleke, mzee wa vichwa, eh? Sasa sisi tuko tu, yani sisi sasa hivi ndio tunatakiwa tuonyeshe na sisi tunatakiwa kufanya nini? Tunatakiwa kulipa ada, tunatakiwa kujiandikisha wanachama upya, wale oya oya wote tutoke kwenye oya oya turudi kwenye wanachama halisi. Tukate kadi za washabiki, tulipie kadi za wanachama 24,000 kwa mwaka. Sidhani kama ni hela nyingi.
Yaani kwa mwezi 2000.
Ukiwe, yani kwa mwezi unalipa 2000 2000, ukivitunza 24,000 ni hela ndogo sana. Sidhani kama kuna Mtanzania ambaye 24,000 anaweza akashindwa, na ambaye ana mapenzi na timu yake anaweza akashindwa kulipia ada. Kwa hiyo mimi wito wangu na maombi yangu kwa wanayanga wote, tujitahidi tuvunje rekodi ya mapato sasa hivi kulingana na hela ya ada. Nawaomba sana wanayanga kwenye hilo, tujitahidi na tujitokeze. Na pia vile vile siku ya tarehe 4 wanayanga tukaujaze uwanja, isiwe hapo, tusiweke magepu. Yaani kiingilio ni kidogo, tumewekewa 5,000, 15 na kuendelea.
Uwanja utakuwa
Hela ni ndogo sana.
kama mtu anaweza kumudu 90,000 basi tunaamini 15,000 hawezi kushinda.
Ni kweli kama mtu anaweza kumudu hela nauli, mtu anaweza kumudu hela ya kadi ya kulipia wanachama mpya 24,000, sidhani kama anaweza kushindwa 5,000 kwenda uwanjani kuiona raha yake, raha ya Yanga, Kuona Yanga inavyompa raha, kumuona Yao Kouassi pale anavyowasumbua sumbua watu, Nkane, Aucho, Msonda, Mzize, aka Waridi. Na sasa hivi Kanyoa atawafunga sana.
Paramasta kama Gamondi.
Paramasta atawafunga sana sana, atawafunga sana.
Basi sisi tukutakie kila la heri.
Mimi narudia tena kusema Yanga bingwa daima, mbele nyuma mwiko.
Asante Yanga bingwa.
Yanga bingwa.